Leo Global TV tumekusogezea undani wa mjukuu aliyedaiwa kumchinja bibi yake. Mimi naitwa Salma Hamim. Tukio la kijana aliyefahamika kwa jina la Athumani, mkazi wa kijiji cha Usongwa katika kata ya Bukene wilayani Nzega mkoani Tabora, la kumchinja bibi yake aitwaye Rahel Daudi mwenye umri wa miaka 67 kwa kutenganisha kichwa na kiwiliwili limeibua simanzi kubwa. Mmoja wa majirani aliyejitambulisha kwa jina la Mama Hussein alisema kuwa kijana huyo ambaye anaonekana hayuko sawa kichwani na kwamba huenda anavuta sigara kubwa, alifanya tukio hilo mwishoni mwa wiki iliyopita saa 12 jioni baada ya kutokea hali ya kutoelewana. Mimi kwa kweli tukio hili limenisikitisha sana. Unajua, mtu kuua kwa kuchinja ni tukio baya sana. Eti nadaiwa mauaji hayo ni baada ya kugombana. Sasa najiuliza, kugombana na bibi yako tu ndio umchinje ama kuna lingine? Kwa kweli tumeumia sana. Mama wa watu alikuwa na upendo wa dhati, alisema shuhuda huyo huku akiomba jina lake lisitajwe. Naye mkuu wa wilaya ya Nzega Godfrey Ngupulla amesema upelelezi wa awali wa tukio hilo umebaini chanzo cha mauaji hayo ni ugomvi mdogo wa kurushiana maneno kwa bibi na kijana huyo, na ndipo alipomvizia ndani na kumchinja. Mwananchi mmoja aliyejitambulisha kwa jina la Salum Kisia alisema huyu kijana atafutwe akamatwe, na ikibainika kweli amefanya kitendo hicho cha kikatili, jeshi la polisi lichukue hatua kali dhidi yake. Unaanzaje kumchinja bibi yako? Mimi imeniuma sana. Hata hivyo, jeshi la polisi mkoani Tabora chini ya kamanda wake Emmanuel Nley linaendelea na uchunguzi wa tukio hilo, ikiwa ni pamoja na kumtafuta kijana huyo ili hatua stahili ziweze kuchukuliwa. Mwisho wa mkasa huu, mimi naitwa Salma Hamim, Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Je, una ndoto kuwa na ujuzi wa masuala ya urembo? Timeless Training Center ni chuo pekee kinachotoa mafunzo ya urembo. Tunapokea watu wote wanaohitaji kujifunza pasipo kuangalia kiwango cha elimu ya mtu alionayo. Tunao walimu wenye utaalamu hali ya juu katika ufundishaji. Kwa muda mfupi utakuwa na uwezo wa kujihudumia na kuwahudumia watu wengine. Pia hii ni fursa kwa wanaohitaji kujiajiri au kuajiriwa. Mafunzo yanayotolewa ni kufanya makeup aina zote kama vile kujipamba mwenyewe, kupamba watu wengine kwa muonekano wa nyakati zote, kupamba maharusi, mitindo yote ya nywele, kusuka, kushonea weaving, kufunga vilemba, urembo wa ngozi na kucha. Fomu za kujiunga zinapatikana Timeless Beauty Clinic, Sinza Bamaga, karibu na Hongera Bar. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0719636755 au 0688636755 au tembelea mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook Timeless Training Center, na katika tovuti yetu ya www.timeless.co.tz.
Timeless Training Center. Be different.